Justina Wangui is a mother, is a wife, is a scholar. Then ile kazi nafanya inakuanga excavation. Kule mtaa wananiita ndorologist. Unajua excavation ya matope ni ndoro in Kikuyu. So they call me ndorologist because sasa hiyo ndio si hufanya na kusupply building materials. So I'm also in business and also a politician. Sasa wakati wa siasa umekuja, nimerudia sasa usiasa. In 2017 I ran for Mavoko MP. Nilikuwa na hope ndapata ticket ya Jubilee, lakini wakapatia mpinzani wangu direct ticket. Hata hawakunirudishia pesa yangu, walikuwa wamenipromise watarudisha party nomination fees, hawajairudisha, lakini nikasimama as an independent ndio kuoneshana vision, ile vision nilikuwa nayo was still intact. Na wenye walinipatia 1200 votes, na washukuru tena kwa sababu you bought into my vision bila kuwapea pesa. But what really inspired me was the fact that now 5 years later watu bado walikuwa wananililia, kuja harambee, hatujapata basari ya watoto, tuko na shida. Nikaona nothing has changed. Nikasema why not run for this at a larger scale where I can influence policy in a larger scale. Na nikiangalia shida za watu wetu, wanataka sana serikali isaidie, lakini serikali haiwezi saidia because pesa ile wako nayo is not enough. The very first time niliona Prof ilikuwa social media, alikuwa amepigwa picha amevaa ile Gideon boot nini, na husband wangu Alex ndo alinionyesha. But Roots Party did an advert for this position, for a running mate position, na tukazungumza na mume wangu akasema, "Ah, tuma, why not, tuma CV tuone." Na funny enough, the CV nilipatia Roots Party 2018 walikuwa wamefanya advertisement ya PSs, so nikasema nilikuwa nimeapply then, so this was the right time, nikapatiana Roots Party na tukaitwa interview. We were nine of us, na Prof, hiyo communication ilitoka Roots Party, walisema if you have a spouse ukuje na spouse wako ndio wakuwe sure kama familia inakusupport. Na pia unajua mathematics ya politics, sasa mimi plus one vote, unaona ina add value. So tukaenda interview na mume wangu na tukaulizwa maswali na tukaambiwa tuende nyumbani. Kesho yake wakatupigia akasema kujeni. Tukaambiwa sisi ndio tumeibuka washindi out of the nine candidates, na wakatuuliza, "Are we ready?" Tukasema we are ready. Yes.
So you si eti kwamba mlikuwa mnajuana before na Prof.
Hapana, sikuwahi mjua.
Then how is it going to be for you working with someone you've just met?
We've gelled with Prof and his vision and mine, they are coinciding. Na ujue kazi ya running mate kwa president is to support the president in achieving his goals. Ile shida tuko nayo hii nchi ni kuwa running mate anasema mi nimekuja na 50% of the votes, wewe umekuja na 50%, wanaanza kusukumana, "Hey, let us share power nini." Mimi yangu nakuja kusupport vision ya Prof.
Now, in your manifesto as Roots Party, one of the key things is to legalize marijuana. How was it for you?
That was the first thing that really attracted me to and pushed me to apply for this position. Professor alikuwa anasema kwa hii, let us grow this thing, sell it nje, export, we get money as foreign exchange and pay off our debts. It made so much sense. It was so practical and very simple.
We know the effects of weed or bhang in our society. Don't you think, by legalizing it, mnaenda kuharibu society kabisa?
Let me tell this to Kenyans. What government would we be running? What country would we be running if you wanted you to be junkies? There is already demand for this thing. Why are you fighting supply? We should change the perception of demand and say hii itagrowiwa for export, hii itagrowiwa for medicinal value, na hii itagrowiwa for religious value. So hatutaki watoto wetu waharibike. And then kuna two components in marijuana. As it is now, hii watu wanavutavuta highness inaitwa THC. Sisi hata hiyo hatu focus now because tukubali already it is in the market. Sasa hiyo ukitaka kuona kuvuta utapiga tu hivi kona uchape yako haraka haraka na ukuje na bado iko illegal. Hakuna, let us accept that iko, lakini sisi tunataka ile ya CBD, the economic value, ile itakuwa raw materials, hata kutengeneza brake pads, fiber ya gari. There are so many value, there is so much value in this. Can we be open minded as Kenyans? Na hatutaki kuvuta, mshavuta hiyo hatukatai.
Do you use bhang yourself?
I've never smoked bangi and what I'll smoke will be CBD. Hiyo siku ya inauguration tutavuta hiyo CBD kidogo kidogo ya ku-exercise mashetani ya corruption, colonialism ile imebaki, hiyo ndio tutafanya, lakini mi sijawahi vuta. Yes.
Why?
Because I do want to experience that the effects of THC Iniharibie mood yangu, iniharibie focus, because that is what our Kenyan children are suffering from, disillusionment because of the effects, negative effects of THC. THC has no value apart from affecting your psyche, but CBD, which you're advocating for, ndio tutataka ikue hapa kwa hii nchi.
Does your presidential aspirant use marijuana?
My presidential aspirant, like what he told you, I'll reiterate, he doesn't drink, he doesn't smoke. But amesema pia yeye siku ya inauguration lazima tufukuze hizo mashetani za corruption bana.
Tell us about your scarf. It's very interesting.
Now this scarf, people just know the kishada ikiuzwa huku chini ya maji, but they've never seen how it grows. Ikimea inakaanga hivi. So nilikuwa nataka Kenyans wajue weed ikiwa kwa shamba. Hivi ndio tutakuwa tunaangalia. Naona iko na matawi kubwa kubwa. Hii kubwa ndio CBD sasa. Tule tudogo ndio tuko na THC, tule twa kuchizisha mse. So mine, I'm wearing this scarf, one, to be different, and also for consistency. The way someone saw me elsewhere, I want them to see me the same way. Ndio anakumbuka, ah, ule ndio running mate wa Wajackoyah. So for consistency and memory purposes, na pia muone venye kishash kina grow. My free time, I love reading a book, and I also like watching movies a lot, especially docu-series, and baking. Nang'ang'ananga hapo na bake, but naambianga 3-year-old wangu, we, ebu jua ukuwa mkubwa haraka uanze kubake, mimi nachoka na hii maneno. So I love doing that, and also meeting new friends. Unaenda patana na watu, unasikia mtazamo wao wa maisha, unasikia challenges. That's what I do at my free time.